Hoteli inayojengwa kiholela ya zua taharuki mkoani Morogoro, ambapo kufuatia tukio hilo la ujenzi wa hoteli unaodaiwa kutofuata taratibu za kisheria, Shehe Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Twaha Kilango mapema leo hii 27 ya mwezi wa 7 2024 amelaani kitendo hicho ambacho si ya heri, na hapa akiwa ofisini kwake anaeleza.
Baada ya tukio la ghafla lililolijitokeza katika mkoa wetu wa Morogoro ambalo limeleta taharuki ndani ya mkoa wetu na nje ya mkoa wetu, ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, kumesambazwa picha ya tangazo linalosomeka na kumaanisha mchakato wa kusudio la kugeuza uwanja wa msikiti kwenda kuwa hoteli, jambo ambalo limeleta taharuki kubwa ambalo wengi wamesema, lakini kwa nafasi yangu kama shekhe wa mkoa huu ambao taharuki hiyo imetokea ndani ya mkoa wangu, ninapaswa kusema yafuatayo. Jambo la kwanza, habari hiyo ya kusambazwa kwa taarifa hiyo si ya kweli. Tangazo lililokuwa limeandikwa la kubadilisha matumizi ya msikiti kwenda kuwa hoteli, jambo hilo si la kweli. Mchakato uliofanyika wa kubandikwa kwa bango hilo halijafuata taratibu na kanuni za uendeshwaji wa taasisi yetu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tunaendeshwa kwa utaratibu wa Qur'ani, Sunna pamoja na katiba yetu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ambalo kila kitu kimeelekezwa ndani yake. Kwa hiyo nimetaka kulisemea hili kwa sababu baada ya taharuki hii kumekuwa na mengi yanayosemwa, wengine wakidhani kwamba hili ni jambo lililotokana na ofisi ya shekhe wa mkoa, na wengine wakisema kwamba hili linatokana na ofisi ya mheshimiwa mufti, na wengine pia wakihisi kwamba ni jambo lililotokana na ofisi ya katibu mkuu. Haliko hivyo, kwa sababu mali ya baraza kubadilishwa kwake, kuuzwa kwake, kumilikishwa kwake kwa mtu yoyote, kuna utaratibu lazima ufuatwe chini ya bodi ya wadhamini baada ya kupata ridhaa kutoka katika baraza la ulama, na baraza la ulama baada ya kupokea kutoka kwenye halmashauri kuu, na halmashauri kuu watapelekewa maombi au watapelekewa mswada huo wa jambo hilo kutoka katika mkoa husika. Kwa hiyo mimi kama shekhe wa mkoa niseme ya kwamba hatujapokea taarifa yoyote inayotokana na vikao vyetu vya halmashauri, wala hatujapeleka jambo lolote katika ngazi za juu kuhusiana na mabadiliko ya eneo hilo. Eneo bado litaendelea kuwa ni eneo la Waislamu na matumizi yake yatapangwa na bodi ya wadhamini kama inavyoelekeza katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Kufuata sheria na taratibu katika eneo husika kabla ya kutenda jambo lolote ni amani kwako wewe na jamii kwa ujumla. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Morogoro, mimi Joshua Milami wa MSC TV.